Pole afande.
Mbona nitakuwa hivyo?
Ingia huko. Ingia.
Lazima ilipigwe hiyo.
Talipa.
Lazima atakuwa
Sema hata mkianza wenyewe tunaelewa.
tuelewa.
Ndio tunayo
Kabisa mwanangu.
Don't worry, no panic. Sasa hivi 0 minutes tuko nje tunacheza tena round 2.
Hapana, lazima dakika 0 tu.
Sasa.
ndio.
Da, mimi ujambo lakini za kutoka juzi.
Jambo, sijui wewe. Fresh tu.
Ah, umpate hizi habari mpya sasa za huu mtaa wetu sasa hivi.
Habari gani?
Usikie hizi habari za vijana tukutu wanshikwa. Si wale watoto wale vijana watukutu wanshikwa.
Oh, nilizisikia asubuhi.
Basi wanshikwa juzi. Da, yani leo nina raha kama hivi. Sasa hii mtaa wote mtu natembea na simu mkononi. Kitambo watu walikuwa wazuiwa hapa sijui nini.
Mimi mwenyewe nashukuru sasa hivi mtaa una amani.
Shikwa nina raha kama hivi yani mtaa mzima.
Hebu jishikilie kwanza wewe.
Vipi tena bro?
Epuka kutumia mdomo wako kuongea mabaya kuhusu wengine.
Ah, wale watoto watukutu.
Ndio ni wabaya, sawa ni wabaya.
Ah.
Lakini chukulia laiti mfano ingekuwa mmoja wao ni familia yako, ungesikiaje? Na nasema kama hiyo. Acheni kujisahau, watu sio mbwa, watu hubadilika.
Habari za kusikitisha kwamba watoto watukutu kutoweka ghafla katika njia ya utatanishi kituoni.
Ah!
Jambo hili limeshangaza maafisa wa polisi kwa tukio hili kufanyika.
Watukutu
Kesi hii inafuatiliziwa na afande mkuu wa
wametoroka.
Ha, watorokaje?
polisi kwa majina Bakari Mwatari.
Juzi tayari walipelekwa polisi, tayari wanatoroka.
Popote utakapowaona usikose kutoa taarifa kituo chochote cha polisi.
Yale yale ndo hayo sasa.
Mimi wako Mwazani.
Sio hivi hivi, ah. Lazima kawe kuna mtu mkubwa hapa watoa.
Da! Ngoja nisikie vizuri.
Popote utakapowaona usikose kutoa taarifa kituo chochote cha polisi.
Ndilo. Aya.
Mimi wako Mwazani.
Afande mkuu, kuna nini sasa?
Hello, habari afande.
Nzuri nzuri afande, niambie.
Poa sana, habari ya kazi.
Kazi inaendelea vizuri tu.
Hizi habari zinasikia ni za kweli?
Samani mkuu, ni za kweli?
Kwa hiyo watoto wako wapi sasa hivi?
Sina njualo ndo maana niko patrol hapa nazunguka zunguka, ndo nimetulia hapa naangalia mitaa ya kwao kama nitawaona.
Nimepatia masaa 24 au watoto watafutwe.
Sawa mkuu.
Anipatia taarifa hivi karibuni.
Sawa sawa mkuu, niko kwenye patrol hivi nazunguka naangalia vijana.
Naomba nijulishe habari hivi karibuni tafadhali afande.
Sawa mkuu.
Karibu.
Sawa. Waje. Wacha nimtafute huyu afande Agwero, tuweke meeting hapo tuweze tuwatafute haraka vijana. Kama mkuu amenipigia saizi, kweli imelinki. Mimi sikutaka ifikie mkuu. Sawa sawa. Vipi wazee?
Poa poa afande.
Mko poa? Order from the above imetoka kwa mkuu tayari. Kuna hawa watoto watukutu wametoweka katika njia ya utatanishi. Sasa ametoa masaa 24, ni lazima watafutwe wakamatwe. Na mimi ndo nimesema, si mkuu ananiletea juu kwa sababu ya watoto watukutu mtaani, vitisho, wamekuja hapa paka police station wanakimbia. Hiyo siwezi ruhusu. Wasikia pande?
Ndio afande, ndio afande.
Ino order imetoka kwa mkuu, na mimi vile ni msaidizi wake, lazima niendeleze zoezi hili. Sasa hivi tunatoka na huyo afande mwingine yuko wapi?
Afande Omar ametoa amesema kuwa ametoka
Ni lazima attend katika hii zoezi. Sawa? Afande Ukia, lazima zoezi lako limefika Wakamata hawa watu. Sawa?
Sawa afande, sawa afande, nimekuelewa.
Saa hizi tunaanza kutoka, tuanze tuwatafute hawa watoto.
Sawa afande.
Sawa?
Sawa afande.
Hakuna kulala, masaa 24.
Sawa afande.
Afande. Acha niongee na simu kidogo. Tafadhali kidogo tu, kidogo.
Sawa sawa.
Hello, niambie kijana.
Poa poa mkubwa, niambie.
Poa poa, angalieni. Sio hivyo, angalieni, kuweni makini, kuweni makini cause tunakuja huko. So nyinyi kama mna mambo ya kufanya torokeni pia. Mwasikia? Ah, bado tuko hapa katikati lakini mimi ninawaambia taarifa mapema. Kwa hivyo nyinyi torokeni, maanake lakini uzuri nini unajua?
Haina mambo, kama hao waja tutacheza nao kama vile sisi. Wewe mwenyewe si unaelewa. Si hawana silaha.
Hatuna silaha, hakuna silaha uzuri. Mwasikia?
Sasa napenda sana.
Kuweni very careful tafadhali wanangu. Poa.
Haina mambo, ameuza roho kwa ajili yenu kazi.
Sasa kwa wakati mwema tunakuja huko, tunakuja huko. Sasa. Vipi mbona nyuma tena afande?
Muda afande, muda hakuna afande.
Basi twende zetu basi afande, twende zetu.
Poa Masela. Si nini tumekimbia jamaa, lakini bado tufuatilia fuatilia maisha yetu, au sio?
Ndio.
Au sio? Nipe kitu nikuoneshe.
Kweli baridi.
Mtu akija lali yangu alali yake, au sio?
Bana.
Sasa nasema wanataka lazima.
Lazima aende chini udongoni.
Kweli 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 kweli.
Lazima tuwamwage mchuzi.
Tumetoka kwa dhiki, tumetoka kwa dhiki.
Napenda sana mwanangu hiyo. Sio ile ile.
Ile ile
Hatuogopi mtu.
Alafu bado mwili mdogo, sauti ya bufa, kumbuka.
ile ile.
Tuko nje unajua sasa kwa kuna ile jizimba lalo tufungia na ile.
Wabichi boy.
Sawa
Oya.
Walitushika saizi tupo
beach boy, mwili
Mwili mdogo lakini
nje
mdogo sauti ya
sauti ya
washikaji, tupo nje wauni,
bufa.
Napenda hiyo.
tupo nje wauni.
Nakubali kabisa kama sema vipi?
Saizi hatupo tena gerezani, tupo nje ndani ya street yetu.
Nakubali, nakubali.
Mwanangu hatuogopei.
Ofisi yetu ino wacha amekuja kwa ofisi yetu, siko kwa ofisi wameshindwa.
Hamna chetu, hamna kitu. Ndio.
Sisi wenyewe wache waje mkuu.
Nitaonesha.
Achana
Sasa
Tunamwaga mchuzi.
nao.
tuogopei.
Hamna kitu.
Tunamwaga mchuzi.
Naamini au sivyo?
Afande. Wako wapi?
Kuja kupata.
Sio itabidi tukatafute kwingine, si ndio?
Sawa, itabidi hivyo.
Tuonane basi tukatafute.
Twende afande.
Kwengine itakuwa ni wapi afande?
Hatujajua, hatujui sote. So tunaenda tukajaribu ni kutafuta kokote kule.
Ah, sawa sawa, twende.
Tunaenda.
Sawa afande.
Ndio wale.
Ndio wale masini.
Ndio wale.
Afande, si ndio wale?
Ndio wale.
Ndio wale pale.
Bunduki bana.
Si bomba ile.
Ndio wale.